Dar es Salaam. Kule hii ni wiki ya joto la dabi ya Kariakoo kati ya Wekundu wa Msimbazi dhidi ya Young Africans. Tuko na shabiki la CAF. Shabiki la CAF, mambo vipi?
Mambo freshi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeamka salama. Tunajiandaa baada ya kushenyenta watu goli 3-3 2-2, tunajiandaa kuelekea dabi ya Kariakoo. Sisi kama mashabiki dabi ya Kariakoo tumeiona dabi kubwa ambayo sisi kama mashabiki wa Simba hatutaki kufungwa kwa mara tano mfululizo kwa sababu itakuwa ni aibu, ni fedhea mbele ya tajiri wetu Mohamed Dewji. Mimi kama shabiki la CAF nashabikia timu bora barani Afrika, chuo cha mpira Afrika, tunafungwa mara nne mara tano mfululizo, itakuwa aibu. Lakini pia nipende kuwaomba mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba, mwenyekiti Murtaza Mangungu, tumefungwa mechi 4 mfululizo mbele yako, lakini pia ni mwenyekiti wa kwanza wa klabu ya Simba kufungwa mechi nyingi za dabi kuliko mwenyekiti yoyote, na anawezekana akaenda kuweka rekodi ya kufungwa mara 5 mfululizo na mtani. Kwa hiyo mimi binafsi nataka niseme jambo moja. Mangungu mimi namfahamu kuanzia 2010 akiwa mgombea wa ubunge wa jimbo la Lindi ambao ni Kilwa Kaskazini, mkoa wa Lindi, Kilwa Kaskazini. Nafikiri nikisema hivyo watu watakuwa wananielewa. Lakini pia ni Matumbi mwenzangu, ina maana ni kabila moja. Kiufupi, kwanza kama mashabiki wa Simba, katia aibu kwenye mpira wa mpira wa miguu akiwa kama mwenyekiti, akiwa kama kabila letu. Umenielewa? Kwa mimi binafsi namfahamu na najua mpaka timu yake ambayo anashabikia, lakini naamini sio sasa, sio wakati wake wa kumwambia timu yake ambayo anashabikia, kwa sababu kipindi anafanya kampeni alikuwa anakuja kufikia kwa babangu mdogo. Kwa hiyo ni mtu ambaye namfahamu sana, namfahamu vizuri kabisa. Kwa hiyo sio mtu labda kumuelezea kwa uongo na wala kudanganya. Na wala ukinikutanisha naye au nikikutana naye, mimi nitakuwa nakuelekeza na mimi naamini yeye ananifahamu vizuri kabisa. Kwa hiyo tunaelekea tarehe 8. Tunasema mechi hii tunakukabidhi Mwana Mangungu kufuta makosa yako yote ambayo yamefanyika kwenye dabi zilizopita kwa uzembe wako. Kwa sababu jambo namba moja, Mangungu ni kama mwenyekiti, kwanza alitakuwa ajipambanue kuhakikisha Simba inakaa kwenye level yake, kwa sababu kuna wachezaji wa Simba wanapata majeruhi ambayo hayana faida, na sisi kama mashabiki wa Simba tunajua kasoro iko wapi, lakini yeye huwa tukimwambia anakuwa mbishi namba moja na hataki kufikiwa kwa urahisi kwa kujiona yeye kila kitu anajua, na kawa jeuri kuliko mtu yoyote na kujibu maneno ya kwamba ya kujiamini kupitiliza. Sasa tunamwambia hivi, hii huenda kuwa ikawa dabi yako ya mwisho kuishuhudia Simba ikicheza. Endapo Simba itafungwa, utakuwa dabi yako ya mwisho kuwa kama mwenyekiti wa klabu ya Simba endapo Simba itafungwa na Young Africans, kwa sababu sisi kama mashabiki wa Simba hatuwezi kukubali, na tukiwa tunajua uzembe uko wapi. Umenielewa? Kwa sababu gani? Kwanza yeye alitakiwa ajitambue kufahamu kwa nini tunafunga mara tatu mfululizo kama mwenyekiti, lakini pia alitakiwa kuwajibika kama mwenyekiti. Kwa hiyo atakapofungwa mara ya 5, sidhani kama kuna shabiki wa Simba atakwenda kukubali. Kwa hiyo mimi kama ndugu yake namsanusha mapema. Bwana, kama umekalia miguu, umekalia chapati, hakikisha tukifungwa tarehe 8 ikifika Jumapili, labda tafuta taifa la kwenda kuishi, labda usiishi katika ardhi ya Tanzania. Kama utahakikisha kuishi ardhi ya Tanzania, basi ni kuachia timu yetu, kwa sababu haiwezekani tajiri Mohamed Dewji aweke mzigo wa kutosha. Umenielewa? Mashabiki wa Simba tunaipenda Simba yetu, alafu tuone tukua tunanyanyisha. Sisi aibu yetu tutakwenda kuficha wapi? Ni football kweli, tunakubali, lakini kitu ambacho hakiwezekani. Na mimi naamini ndugu zetu Tunguli Sports Club wangekuwa wamefungwa mechi 4 mfululizo na Simba, mimi naamini nani asingekaa mpaka leo hii. Engineer Said asingekaa, kwa sababu tunawafahamu. Lakini Simba watu wa mpira, na ndio maana tunaweza kuvumilia. Dabi ya 4 anafungwa na sisi tupo, na tunajua yeye ndio mwenye matatizo. Umenisikia? Asitake twende tukafufue makaburi na wala kusema makaburi. Kwa hiyo binafsi tunamtaka ajipange kushirikiana na mashabiki kuelekea dabi yetu ya tarehe 8. Ajipange tushirikiane na mashabiki na wanachama wote kuelekea kwenye dabi yetu ya tarehe 8. Kwa sisi kama mashabiki tutaungana naye mkono pale atakapokubali kwamba tutashikana, maana kama alivyosema tajiri wetu Mohamed Dewji kuwa tushikamane ili mpira kudumisha mpira wetu. Unanielewa? Lakini binafsi bila ya hivyo tutapasua kila kilichopo na tutakuwa tunasema ukweli. Na mtu wa kwanza kusema ukweli nitakuwa shabiki la CAF, kwa sababu ninajua na ninamfahamu na ninajua mshabiki wa timu gani. Baada ya kufungwa mimi nitasema, lakini pia mkihitaji niseme kabla ya kufungwa pia na uwezo wa kusema, kwa sababu ninaamini ninasema kwa mapenzi ya klabu yangu ya Simba na kutaka kutetea maslahi ya klabu ya Simba na isiingie kwenye aibu klabu ya Simba. Tukifungwa mara ya 5 ya mfululizo, Simba inaingia kwenye aibu na rekodi mbovu, na mwenyekiti Ataonekana yeye ni Mangungu ndiye aliyetia Simba kwenye aibu. Kwa hiyo kabla hajalizalisha kabila la Matumbi na ni kabila letu, lazima tuseme ukweli mapema na tumuelekeze. Kwa hiyo namuelekeza kwa faida ya Simba Sports Club na wala sio faida yangu mimi na yeye, na wala sina shida yoyote mimi na yeye, isipokuwa namwambia ukweli mapema akae akijua. Lazima akae akijua, kwa sababu mimi naamini tunajenga Simba kwa ajili ya maendeleo ya Simba, lakini pia yeye anajenga kwa maslahi yake ya kazi na kujiheshimisha kwenye kazi. Kuna mengine haina haja ya kusema Mangungu ni hivi, Mangungu ni hivi, isipokuwa tunasema kwa ajili ya Simba na tunamsema kwa sababu yupo kwenye klabu ya Simba. Angekuwa hayupo kwenye klabu ya Simba wala asingetajwa na wala asingesema. Kwa hiyo anatakiwa akubali yupo kwenye klabu ya Simba, kusemwa lazima, na atasemwa sana tu pale atakapokuwa anakosea. Asanteni sana, shukrani.